Na siku chache baada ya kutangazwa matokeo ya mtihani wa darasa la 8, Marion Jepchumba aliyepata alama 417 ameanza vibarua mbalimbali ili kupata pesa za kugharamia safari yake mpya katika shule ya upili. Marion anasaidiana na mamake kufanya kazi ili kuiangalia familia yao ya mzazi mmoja katika kaunti ya Uasin Gishu. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Ni furaha kwa wazazi, wanafunzi na walimu wakati wanapofanya vyema katika mtihani yao. Lakini kwa Marion na familia yake sasa wameanza jitihada za kutafuta pesa za kusimamia masomo yake ya shule ya upili. Katika kijiji cha Kamagut tulipatana na mtoto huyo akiwa na mamake pamoja na nyanyake wakisaidiana kuvuna mazao katika shamba la jirani yao ambaye amewaajiri kibarua ili wajipatie pesa.
Tunaenda kwa mtu tunafua nguo, tunapewa pesa. Tunaenda tunavuna shamba, tunapata chakula. Ya, tunafanya tu kazi za nyumbani.
Baada ya kuvuna mahindi, Marion anaendelea na shughuli zake ambako alipata kazi nyingine kutoka kwa jirani yake ili kujipatia pato, ingawa hana matumaini ya iwapo ataweza kugharamia masomo yake ya shule ya upili atakapoitwa, lakini anajizatiti.
Amepata marks 417 ambaye hatukuwa tunatarajia kulingana na changamoto yenye tumekuwa tukipitia hapa na pale kwa chakula, school fees, tumekuwa tukihangaika sana.
Kulingana na mamake, hii ni familia ambayo kupata chakula inakuwa changamoto hadi husaidiwa na wahisani. Katika shule aliyosomea ya Kamagut, walimu wake wanatuhadithia juhudi za Marion ambaye alikumbwa na changamoto kadhaa wakati akiendelea na masomo yake.
Kwa hakika kama ingekuwa hiyo changamoto angepata marks zaidi, angepata 450.
Huyu mtoto akifaulu kuanzia mahali yako sasa, akienda secondary school, high school, atakapomaliza aende zaidi ya hapo, atakuja saidia hii community.
Kwa mwanafunzi huyu aliyepata alama 417 katika mtihani wa darasa la 8, ombi lake ni moja kwa wahisani.
Lakini sasa nimepata 400. Ningependa kwenda high school, high school of my choice. So I need support in the school fees.
Tuko na matumaini ya kuwa Mungu atatusaidia na atakuja kutubadilisha katika maisha hii ya umaskini ambayo tunapitia kwa sasa.
Kwa Jepchumba, matatizo siyo mwisho wa kutafuta mwangaza maishani, na ana imani kuwa siku moja ndoto yake ya kuwa daktari itatimia na kuitumikia jamii na familia yake. Ali Manzu, KTN News.